Ya, hapa niko Musoma Village, kama unavyoona imekuwa ni ndoa kubwa sana ambayo haijawahi kusimuliwa. Mzee, habari?
Nzuri.
Wewe ndiye bwana harusi.
Ndiyo.
Aha, umejisikiaje bwana? Naona watu wengi wamehudhuria sana harusi yako siku ya leo.
Nimesikia faraja nzuri kwa sababu naishi na vijana kwa amani na kufikia umri huu Mwenyezi Mungu amenibariki naishi na mke wangu kwa amani, nimeamua kukamilisha ndoa, najisikia faraja kubwa.
Vizuri sana. Lakini pia katika kufanya mambo yote haya umezungukwa na rafiki zako, ndugu, jamaa. Una neno gani la kuambia wao?
Na waasa vijana ulimwengu wa sasa hivi, naomba wafanye kama mimi niliyofanya. Kwanza mimi umri umekwenda, wao ni vijana, inastahili wafanye mapema, wachukue uamuzi. Unapokuwa umechukua uamuzi, ina maana kwamba umeamua kumtumikia Mungu, hutafanya mambo mengine yote kinyume na mapenzi ya Mungu.
Asante sana, nasi tunakutakia maandalizi mema sasa ya kuishi moja kwa moja kwenye ndoa iliyokamilika.
Urakoze.
Haya, ulakoze na wewe. Haya, sasa hapa iko blaza hapa, nianze na blaza hapa, kiongozi babu. Habari yako na utuambie wewe unatokea wapi, mzaliwa wa wapi na umejisikiaje katika event ya leo?
Mimi nimejisikia vizuri sana. Nimezaliwa, nimetokea Mwanza, nimezaliwa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Huku na miaka kama miwili. Hii sherehe nimeshukuru sana. Ni nzuri. Ni nzuri sana. Mzee wetu amefanya sherehe nzuri. Tuko hapa kijana wachapa kazi. Unaona haya majembe? Ukisikia Musoma, hawa ndo jamaa sasa. Hii ndo Musoma, wanaitwa wachapa kazi. Wanako kwenye upande wa mazao.
Sawa sawa. Wafanya biashara.
Wafanya biashara.
Okay, wafanya biashara mmejitokeza kwa nguvu kubwa sana kumsupport. Na hii hapa Wajina TV online imeweza kukutana na ninyi. Pengine mnaweza mkaa na neno lolote ambalo mnaweza mkazungumza kwa ndoa yake bwana mheshimiwa pale ili aweze kujisikia faraja.
Kwanza mi kwa jina naitwa Thomas Mabilika, ni mkazi, nimetokea Misungwi kijijini. Hapa nipo Musoma kwa ajili ya maisha. Kwanza nashukuru kwa Online TV kwa kufanya haya, tunashukuru sana kwa hili. Endeleeni na juhudi kama hizi. Kwanza tunashukuru kwa hii sherehe. Huyu mzee Chacha ndo ameleta jina hii maarufu kuitwa Musoma ni kwa ajili ya mzee Chacha. Maana ametokea Musoma na akaja hapa ndo ameanzisha, ilikuwa ameweka hapa, ilikuwepo hoteli inaitwa Musoma Hoteli, ndo ameanzisha huyu. Ina maana jina la Musoma limetokana na mzee Chacha. Ina maana tunashukuru hii sherehe, huyu mzee, nashukuru sana.
Okay.
Samani, jina langu naitwa Gwanchere Gwanchere, natokea Mabuki Msungu. Lami moja.
Okay, asante sana na brother hapa. Maana ulikuwa box box tunaona unagawa hela pale. Umejisikiaje? Nataka uniambie vibe zilikuwaje pale.
Ndio tabia yangu nikiwa kwenye sherehe kubwa kama hizi. Mimi napenda kufurahia sana nikiwa na jamaa zangu. Kwanza huyu mzee. Yaani hapo sijui nielezaje kwa fulani nilionayo ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ukifurahi unagawa hela.
Nagawa hela.
Sasa mbona mimi hujanigawia?
Fanya sherehe ndugu yangu nije na mimi nikugawe hela.
Sio kwamba nikikufurahisha hapa utanigawia.
Tuanze kunifurahisha basi.
Haya, sasa nakufurahisha, si ndio? Cheka tucheke. Nikutekenye?
Anza wewe.
Nikutekenye?
Anza wewe.
Nikutekenye?
Sitekenyeki.
Mbona umefurahi? Haya, nipe hela.
Hamna, sijafurahi.
Kumbe akifurahi hatoi hela bana.
Hapa hapa bana. Hai sasa. Mbona nani anataka kuchoka?
Eh?
Ya makago. Endeleni kwa muda haraka haraka. Tunaomba wale mabesti wao wasogee nao hapa tena kwa ajili ya kushiriki keki. Tafadhali tu bila kupoteza muda, nasogea na ninyi hapo tayari kwa ajili ya kushiriki keki.